Moja kati ya stori kubwa kwa sasa katika soka ni timu ya taifa ya Ufaransa kutoa ubingwa World Cup 2018 kwa kuwafunga Croatia kwa magoli 4-2. Furaha imekuwa kubwa hususan bara la Afrika kuonesha kushangilia ubingwa wa Ufaransa kwa kigezo kimoja tu cha Uafrika. Kikosi cha wachezaji 23 waliokuwa wanaiwakilisha Ufaransa katika fainali za kombe la dunia 2018, kati yao 15 wana asili ya Afrika, hivyo wengi kushangilia kwa kigezo cha kuunga mkono Waafrika wenzao japokuwa wamechezea Ufaransa. Mchambuzi wa masuala ya soka na mwandishi wa gazeti la Mwanaspoti Edo Kumwembe, kutokana na kile kinachoendelea, ameandika mawazo yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Edo Kumwembe ameandika maneno haya: subiri kidogo, nipe dakika moja ya muda wako, moja tu. Hivi Waafrika tunajivunia nini kwa mafanikio ya Ufaransa? Hakuna cha kujivunia, wametumbua tu. Wametuonyesha tatizo sio Uafrika, tatizo kuzaliwa Afrika, bara la giza. Katika kikosi chao kilichokuwa kinaanza ni Babu Mtiti tu ndiye ambaye amezaliwa Afrika, kazaliwa Yaounde Kameruni, wengine ni watoto wa Afrika waliozaliwa Ulaya. Hii ina maana hao watoto kwanza hawajadanganya umri. Ukizaliwa Ulaya udanganyi umri. Kunga aliyekupokea anajulikana. Wale akina Tolisso, Mbappe, Pogba wana umri wa kweli. Kwa mfano, ukiwakusanya Waafrika waliopo kikosi cha Ufaransa ukajumlisha miaka yao, utakuta wana umri wa miaka 120. Ukichukua idadi ile ile ya wachezaji katika kikosi cha Ivory Coast tulichokuwa tunasubiri kombe la dunia, utakuta umri wao ukijumlisha utakuta wana miaka 340. Watachukuaje ubingwa? Mmoja mmoja wakiwa na klabu zao Ulaya wanacheza poa kwa sababu wanajichanganya na damu yenye umri sahihi. Ukiwachukua wenyewe ndio unakuta wana umri wa miaka 340. Makosa mengi wanafanya second half, wanakuwa hoi. Achana na hilo, Wafaransa wametukumbusha jinsi ambavyo watoto wa Kiafrika wakizaliwa Ulaya wanaingia katika mkumbo wazungu kuwa vizuri tactically, technically na mentally. Kuna mambo mengi ya msingi wanajifunza utotoni ambayo kama wangezaliwa Afrika wangeyakosa. Plus lishe duni ambayo inasababisha tusikue vyema na tulazimika kudanganya miaka tujaribu kwenda na wakati. Wafaransa wametumbua tu. Hili bara ni tatizo. Naamini kwamba NBA ingekuwa inachezwa kwa utamu ule ule, kama wale watoto wote weusi wanaotamba pale wangekuwa wameondoka Afrika wakiwa na miaka 10. Hayo ni mawazo ya mchambuzi wa soka Edo Kumwembe kuhusiana na kile ambacho anakiamini cha Waafrika wengi kushangilia timu ya taifa ya Ufaransa wakiamini kwamba wanashangilia Waafrika wenzao kwa sababu wametoa ubingwa wa World Cup.